Msichana, naendelea tu kukukumbusha kwamba kuwa makini sana na huyu mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano na muda wote anakusifia kwamba anakupenda sana, wewe ni mwanamke mrembo sana, hajawahi kupata mwanamke mzuri kama wewe, wewe ni wife material. Yani unasifiwa, unaambiwa I love you times a thousand per day. Mwanaume kila akigeuka hivi ni anakuambia tu I love you, lakini sasa hakusupport, hakuna support yoyote anayokuonyesha, yani hakuna. Hata ukimwomba 20,000 mwanaume anakwambia sina baby, sina, yani confidently anakwambia hana hela. Be very very careful, yani usije ukazubaa na hayo maneno ya I love you, I love you, I love you. Would you eat I love you, girl? Would you go to the saloon with I love you? Would you buy your lotion by I love you? Jiulize maswali kama hayo kama msichana, kwamba wewe utaenda saluni na I love you, utajinunulia mafuta mazuri kwa I love you, utanunua perfume nzuri kwa I love you, utajifungulia biashara yako na I love you. Be very very careful. Yani ukigundua mwanaume anachokupa wewe ni I love you so much, I love you so much, wewe ni mwanamke mzuri, hakuna support ya maisha yako, run for your life. Wasichana wengi wamezubaa kwa kuambiwa I love you, I love you, I love you na kupewa vihela vya kula. Mwanaume anakupa vihela vya kula tu, anakupa 5,000, 10,000, 5,000, 10,000, 5,000, 10,000 na unaona unapendwa. Girl, unatumika vibaya, unanyonywa energy yako. Yaani pale mwanaume anachokifanya ana suck your energy vizuri sana. Ukija kutoka hapo unatoka na manuksi na mabalaa, ndio utaanza kujikuta unahangaika, kila mwanaume unayemkuta ni huyo huyo kukwambia I love you, I love you, I love you, upati wanaume wa maana, kwa sababu huyu mtu ameshakunyonya for some years bila chochote kile. Kwa hiyo be very very careful, unayeumia ni wewe kama msichana. Yes.